Mahali ambako watu huwa wanajisahau na labda ni kutokana na ushabiki, na sadly wakati mwingine watu hao labda ni viongozi hata wa mpira, watu ambao wanajua mpira, kuna wakati wanaruhusu ushabiki waingie, kwa maana kwamba ukisikiliza maneno ya baadhi ya watu, including maneno ya msemaji wa Simba Haji Manara, you would think kwamba Yanga maybe ni moja kati ya timu za hovyo kwenye ligi kuu, lakini kwa muda mrefu Yanga wameongoza ligi.
Ndio.
Kwa muda mrefu Yanga wamekuwa wanapata matokeo kwa muda mrefu, wamekuwa unbeaten.
Unbeaten.
Kwa hivyo jinsi ambavyo watu wanashangaa kwamba imekuwaje kwamba Yanga imemfunga Simba, nafikiri cha kushangaza ni hayo mawazo yanatoka wapi, wakati hata ikitokea leo Simba akacheza na Azam alafu Azam akashinda, it wouldn't be weird kwa sababu Azam ni moja kati ya timu kubwa kwenye ligi kuu. Kwa hivyo
Na ni ngumu pia kukutana na Simba.
kama kweli haya maneno labda aliwaingia hata wachezaji wa Simba kuhisi kwamba wanakwenda kucheza na timu ya ovyo tu, the same way wanavyoweza kubehave wakicheza na Mwadui, I think Simba wana tatizo kubwa, na nafikiri hii inaweza ikaturudisha hata kwenye narrative ya kilichotokea wakati wanaelekea kucheza na Kaizer Chiefs, narrative iliyokuwepo, na I'm led to believe kwamba inawezekana hata baadhi ya viongozi walikuwa naamini kwamba tunaenda kucheza na timu ya ovyo. Kaizer Chiefs sio timu ya ovyo, na kuna ule msemo ambao Jemedari anaupenda sana kwamba unaweza ukawa unamtaja mtu kwa mapungufu yake, lakini udhaifu wa Yanga hauwezi ukawa sawa na udhaifu wa timu nyingine. Unajua kuna timu nyingine, kwa mfano Mtibwa, unaweza ukasema da, msimu huu Mtibwa dhaifu, lakini Yanga ikiwa dhaifu itakuwa hata nafasi ya tatu, itakuwa hata nafasi ya nne, watakuwa wanashinda mechi. Yaani udhaifu wa Yanga huwezi kuwafanya wawe wanyonge kiasi cha kuingia. Of course circumstances happen kwamba mtafungwa tano na Simba kulingana na mlivyoingia kwenye hiyo mechi, mtafungwa nne, lakini the mistake watu wanaofanya hata kwenye baadhi ya hizi timu kubwa, sijui Chelsea akienda kucheza fainali ya Champions League na Man City, inawezekana Chelsea anashika nafasi ya sita kwenye ligi, lakini hatoingia kwenye ile mechi kama timu inayoshika nafasi ya sita, kwa sababu Chelsea is another big team.